Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Lote la Dar es Salaam wanakuambia litakuwa katika rangi ya njano na kijani. Hii tunazungumzia kwamba itakuwa katika muonekano wa timu ya Mwananchi, na hadi sasa ishaanza kujionyesha, kwani wanasema daladala karibia asilimia kubwa ya daladala za jiji la Dar es Salaam zimekuwa za njano na zikipeperusha bendera ya Yanga, na wachezaji wote wa Yanga wamebandikwa katika picha za madaladala mengi, na madaladala kama unavyojua ndio usafiri wa umma unaotumiwa na watu wengi katika jiji la Dar es Salaam. Sasa shughuli iko hivyo, wanakwambia uwanja wa Taifa, yani tunazungumzia kwa Mkapa, ambako kesho ndio wiki ya Mwananchi inafanyika. Tunavyozungumza kwa sasa, watu wameshaanza kuingia, wale walio na tiketi wameshaanza kuingia na wanasema wako tayari kulala katika uwanja huo. Kama unavyojua wengi wameshazoea kulala katika uwanja wa Uhuru, lakini uwanja wa Taifa hakuna mazoea hayo, lakini wao wanasema uwanja ni wa wananchi na uwanja ni wa wananchi na timu ni ya mwananchi, na wamesema kabisa kwamba mashabiki ambao tumeona Vumbua TV imetuma maspai wake kwenda kuangalia katika uwanja wa Taifa maandalizi yanaendeleaje, mambo yanakwendaje. Sasa taarifa tulizonazo huko ni kwamba mambo yanazidi kupendeza na watu wamejaa, yani watu wanasema wameshaanza kufanya yale ambayo mwananchi anatakiwa kuyafanya, kwani wameshaanza kuelekea katika uwanja wa Taifa na wanasema wako tayari kulala huko, kwani tiketi wanazo na wao sio wavunja sheria. Wanaamini kabisa kwamba timu ni ya wananchi na hivyo wananchi wanatakiwa waisapoti, na kama slogan inavyosema, timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Na walipoulizwa kwamba nini kimewapa hamasa, walichojibu ni kwamba uongozi mpya wa Yanga umeonyesha uko pamoja nao, chini ya Dr. Shindo Msolla imeonyesha kabisa kwamba wako pamoja na fans wa timu hiyo na wanawathamini fans, na wanasema viongozi waliopita walikuwa hawathamini sana fans wa timu ya Yanga, hivi hawa wasaizi wame
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.